Penda pia kuongezea hapo juu ya huu mkutano. Hii mikutano inakuwa ni mikutano ya faida. Mikutano ya faida baina ya nchi mbili. Na katika mikutano hii huwa zinajadiliwa changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye pande zote mbili wakati wa kuhudumia wasafiri. Changamoto zile zinajadiliwa, lakini pia huwa zinafanyiwa ufumbuzi. Kwa jambo hili husaidia katika kuondoa zile changamoto za safari na kuimarisha swala zima la ujirani baina nchi moja na nyingine.
Na ndio maana wakasema ujirani mwema, ujirani mwema.
Ndio.
Aha. Mkutano huo ama kikao hicho cha ujirani mwema. Ni baki kwako Bwana Sharifu, wewe ni mkaguzi msaidizi, natamani kufahamu tunaposema passport ni nini hasa?
Changamoto nyingi hasa maeneo ya vijijini, unakuta mwingine ukisema passport labda nafikiria ni picha tu ya kawaida. Mwingine sawa anasikia kuna passport, lakini passport ni nini na ikoje? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii. Na naomba nieleze wasikilizaji wetu kama ifuatavyo. Kwanza tuelewe kitu kimoja. Passport hutolewa kwa mujibu wa sheria. Kwamba ukiona Mtanzania amepewa passport, basi kuna sheria ambayo imeruhusu na kuidhinisha raia huyo wa Tanzania kupewa passport. Labda ndugu wasikilizaji wetu, mngeitambua pia sheria hiyo inayotumika kutoa passport kwa raia wa Tanzania. Sheria hiyo ni sheria ya passport na hati za kusafiria ya mwaka 2004, sura ni ya mwaka 2004, ile sura kidogo imenipita. Sasa kwa mujibu wa sheria hiyo ndio inawezesha,
Sura ya 42 inaonyesha hiyo, sura ya 42
sawa, sura ya 42. Kutokana na sheria hiyo ndio inaidhinisha na kuipa mamlaka idara ya uhamiaji kuweza kutoa passports kwa Watanzania ambao wanataka kusafiri kwenda nchi za nje.
ndio.
Sasa tuangalie passport ni nini. Tunaposema passport, passport kwanza ni hati ya kiserikali. Labda kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni governmental document. Ni hati ya serikali ambayo anapewa nani? Ni hati ya serikali ambayo anapewa Mtanzania ambaye anapanga kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa kisheria, ule mpaka unaouona pale boda, ule mpaka unalindwa na kanuni. Kucross ule mpaka kisheria lazima uwe na passport. Kwa hiyo passport nimesema kwamba ni hati ya kiserikali ambayo anapewa Mtanzania ambaye ana lengo la kusafiri kwenda nje ya nchi. Na passport hizi zipo za aina mbalimbali kwa mujibu wa sheria hii ambayo nimeitaja, na ningeomba nizielezee hizo aina mbalimbali ambazo zimetajwa hapa kwa mujibu wa sheria yetu ya pasipoti na hati za kusafiria ya mwaka 2004. Kwanza tuna shahada ya dharura ya kusafiria, ama kwa kizungu tunaita emergency travel document. Hii ni hati ambayo anapewa raia wa Tanzania, sio mgeni. Anapewa.